Mimi naitwa Dr. Ahmed Mtengo Burhani, mkurugenzi wa masomo, utafiti na ushauri wa kitaaluma. Hii ni wanasema ni tukio ambalo linaonesha lugha ya Kireno, lakini tukio hili ni la aina yake. La aina yake ni kwamba lugha hii ya Kireno inaonyeshwa na Watanzania ambao wamefundishwa na walimu wa Kitanzania katika taasisi ya Kitanzania, ambao wanafunzi hao wapo kwenye makundi makubwa matatu hadi manne. Kundi la kwanza kuna wanafunzi wa certificate ambao wamesoma pale mwaka mmoja. Kundi la pili kuna wanafunzi wa diploma wamesoma miaka miwili. Kundi la tatu wanafunzi wa degree wanasoma miaka mitatu, na kuna wanafunzi wa postgraduate diploma wamesoma mwaka mmoja. Sasa kama umewasikiliza vizuri hao wanafunzi kwa muda huo waliokaa miaka miwili, miaka mitatu, mwaka mmoja, wameweza kupata umahiri wa hii lugha, na hii inaonyesha kwamba chuo chetu cha diplomasia kina uwezo mkubwa wa kufundisha lugha mbalimbali ikiwepo hii lugha ya Kireno ambayo tunahitaji kwa matumizi yetu ya kimahusiano ya kimataifa, tunahitaji kwa matumizi yetu ya kibiashara. Kama tunavyoelewa kwamba Msumbiji tunapakana nayo, tunaelewa tuna biashara na Angola tunafanya, sio kubwa, lakini naamini biashara na Angola itakuwa kubwa katika muda mfupi ujao. Kwa hiyo lugha hii tunahitaji kwa mawasiliano. Fursa. Huduma ya lugha tunaitoa kwa matumizi mengi. Matumizi la kwanza, kuna watu ambao labda walisoma nje, labda walisoma kwenye hii lugha ya Kireno, alafu wanataka nakala zao zibadilishwe kwenye lugha mama yetu ya Kiswahili. Watu wanatoa hiyo huduma, wanakuja watu tunawafanyia. Kuna watu wengine wanataka ukalimani, labda wamempata mtu mfanyabiashara anakuja pale kwetu, tunamwambia watu wapo, tunawapa watu, wanaenda wanafanya hii huduma. Vile vile kwa mtu mwingine ambaye anataka yeye kujifunza, labda anafikiria kwenda. Sasa hivi tukubali kwamba upande wa pili wa Msumbiji kuna Watanzania wengi wajishughulisha na shughuli za uchimbaji na shughuli za madini. Labda anataka kabla hajaenda kule kuwekeza apate kidogo lugha hii, basi kuna vipakeji vidogo vidogo vya kumfanya mtu akakaa wiki tatu nne akaweza hata kuomba maji, asisengenywe, akajua maneno mawili matatu ya lugha hii. Sio tu lugha hii ya Kireno, tuna lugha nyingine ya Kiarabu, tuna Kichina, tuna Kikorea, tuna Kifaransa. Kwa sasa hivi lugha hizi zote zinafundishwa na wazalendo ambao wamejikita katika lugha hizi. Lugha ni muhimu kwenye mahusiano ya kidiplomasia na mahusiano ya kiuchumi na biashara. Katika mipangilio yetu tulikuwa nayo chuo chetu, tunategemea kuwa na lugha ligi, tuseme degree au diploma ya lugha ya kigeni ambayo itachanganywa na taaluma ya diplomasia. Kwa hiyo mwanafunzi wale, kuna wanafunzi tunakumbuka kuna wanafunzi wetu form 6 wamesoma labda Kifaransa, Kiswahili na Kiingereza. Tuna wanafunzi wengine walisoma education kwenye language. Sasa hili soko tunataka hawa watu tunataka tuwapanulie soko lao la lugha kwa kuwachanganyia na elimu ya diplomasia, ili wakikaa pale miaka mitatu mtu atoke kwamba ameiva kwenye Kifaransa, ameiva kwenye Kireno au Kiarabu au Kichina, wakati huo huo ni mwanadiplomasia. Hayo ndio malengo tuliokuwa nayo vile vile chuoni kwetu.
Na itachukua muda gani kuweza kuwa implemented?
Tunaamini kwa kasi hii ya Mheshimiwa Rais tuliokuwa nayo na kasi ya maendeleo ya kiuchumi, ni muda mfupi sana, ndani ya miaka isiyopungua miwili mitatu tunaweza tukawa tuna hiyo banchi nyingine ya taaluma ya lugha iliyochanganywa na elimu ya diplomasia.
Okay. Labda nyinyi kwa sababu pale ndio wakufunzi pale na mko kwenye hiyo idara, mahitaji yakoje kwa watu ambao wanakuja? Unaona mahitaji ni makubwa sana, ndio yanahitaji sana kuwa na degree.
Mahitaji ni makubwa kwa sababu lugha zinatakiwa kila mahali. Alafu na elimu ya sasa hivi mtu unatakiwa baada ya kusoma degree mbili mbili unatakiwa uwe na elimu, yani degree moja au diploma moja lakini na competence mbili ndani yake. Unaona, ambayo ikusaidie kufanya hili au lingine. Kwa hiyo mahitaji ni makubwa na tunaamini kabisa walengwa na wenyewe wa kuhitaji hili soko lipo kubwa.
Boa tarde, me chamo professor Kilian Anton, sou professor da língua portuguesa do Centro de Estudo Diplomático Racines.
Sou docente que dou a língua portuguesa como a cadeira. Nilikuwa nasema naitwa Kilian Antoniera, ni mwalimu wa lugha ya Kireno kutoka Chuo cha Diplomasia. Tuko hapa leo tukisherekea na mabalozi kwa zile nchi ambazo zinaongea lugha ya Kireno. Kama unavyotambua kwamba Chuo cha Diplomasia ni chuo, ukiachana na diplomasia, kinafundisha lugha za kimataifa, kinafundisha lugha sita ikiwemo Kifaransa, Kichina, Kikorea, Kiarabu, Kispanish na Kireno. Leo hii tukio letu kubwa, tuko na mabalozi kutoka Mozambiki, Angola na Brazil pamoja na wanafunzi wanaosoma lugha ya Kireno. Wanafunzi hawa wamekusanyika hapa kwa lengo kuu moja la kuonyesha uwezo wao wa kuzungumza lugha ya Kireno. Kama waandishi wa habari mmeshuhudia wenyewe, tukio zima limeendeshwa kwa lugha ya Kireno. Kwa hiyo tunatoa mwaliko kwa Watanzania wote waweze kujiongea Chuo cha Diplomasia, waweze kujifunza lugha ya Kireno na lugha zingine ambazo zinafundishwa katika chuo kile. Asanteni sana. Tukizungumzia fursa za lugha ya Kireno, kwanza tujue katika jumuiya Umoja wa Afrika, lugha ya Kireno ni moja ya lugha ambazo inatumika katika Umoja wa Afrika. Vile vile lugha ya Kireno inatumika katika jumuiya za nchi ya kusini ambazo ni SADC. Kwa hiyo tunahamasisha, ni lugha ambayo inatumika katika nyanja tofauti za kimataifa, na vile vile ukiachana na nyanja za kimataifa, lugha ya Kireno kwa sasa imekuwa lugha ambayo ni ya kipekee zaidi.
Muito boa tarde.
Habari za mchana.
Estou aqui presente em nome da Alta Comissária de Moçambique, aqui na Tanzania, a senhora Mônica Patrício Mussa,
Niko hapa kwa niaba ya balozi wa Mozambiki, Mama Monica Clemente.
e que ela primeiro queria agradecer pelo convite para participar neste evento, dizer o nosso muito obrigado e depois dizer também que estamos bastante satisfeitos com o evento. Assistimos a um espetáculo muito bonito, ouvimos o declamar de poemas de figuras muito importantes dos nossos países, nomeadamente José Craveirinha, de Moçambique, e Agostinho Neto, que foi primeiro presidente de Angola. E foram poemas muito profundos, com muito significado para os nossos países. Dizer que com esta participação nós sentimos que a cultura dos dois países, portanto Moçambique e a Tanzânia, ficou ainda mais próximas e aprofundadas. Portanto, esta iniciativa de juntar moçambicanos, a cultura através da língua, e os tanzanianos, e também Angola e Brasil, que estão aqui presentes, foi muito boa e é de saudar, de louvar e encorajar para que eventos desta natureza continuem a ser uma prática. Nós gostaríamos de manifestar o nosso apoio a este evento e gostaríamos de saudar aos organizadores pela qualidade do evento que agora acabamos de assistir. Estão de parabéns. O centro bem haja e que continue a trabalhar nesse sentido. Obrigado.
Kabla yote anasema angependa kuwashukuru walioandaa event hii kwa kumwalika mama balozi ambaye hayuko katika eneo hili na yeye ndo amemwakilisha mama balozi. Vile vile anawashukuru waandaji wote ambao wameandaa tukio hili la kitamaduni, ambapo wanafunzi wameweza kuonyesha uwezo wao katika lugha za Kireno, wameweza kusoma mashairi ya Kireno. Mojawapo shairi lililo imbwa na wanafunzi liliandaliwa na rais wa kwanza wa Angola, Agostinho Neto. Kwa hiyo anasema kwamba ni kitu kikubwa sana ambacho kimeandaliwa kwa Chuo cha Diplomasia kwa mwendelezo wa lugha ya Kireno.
Kwa majina naitwa Amina Mohamed Swale.
Kwa majina naitwa Amina Mohamed Swale, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili degree, ni mwanafunzi wa chuo cha diplomasia. Katika upande wa lugha ya Kireno, ni lugha ambayo kwanza tunashukuru. Mimi mwanzo nilivyokuwa nimejiunga, ni lugha ambayo tuliambiwa itakuwa inatupa fursa za kuweza kukutana na wale wanaohusika na lugha hizi, kwa mfano mabalozi. Hii si mara ya kwanza kukutana na mabalozi, lakini tumekutana nao sasa hivi kama kualika wao kuja. Mwanzo walitualika sisi tulipokuwa tumeenda kusherehekea miaka 45 ya uhuru wa Msumbiji. Kwa hiyo kwa upande wetu tunakuwa na kiu ya kufika mbali na hii lugha, kwa sababu tunakuwa muda mwingi tuko karibu nao na muda mwingi tunakuwa tunaishi nao kama ni marafiki, kwa sababu ni vigumu mtu tofauti kuwa, yani una balozi unaweza kukaa naye meza moja mkaongea mkapiga story, ni kitu ambacho sio cha kawaida. Lakini kupitia chuo cha diplomasia inatufanya sisi pamoja na uongozi wetu na walimu wetu kwa ule umoja wetu kwamba tunakuwa tunakutanishwa nao na tuna imani na vitu vingi, tunajifunza lugha ya Kireno, tuna imani tunaenda field kama sisi mwaka wa pili, tunatarajia tunaweza tukapata kwa hivi ukaribu wao kupata nafasi ya kwenda kufanya field katika mabalozi wao kama ubalozi wa Angola ama wa Mozambiki, kwa sababu ndio wanatufahamu, muda mwingi tuko nao.
Kwa majina naitwa Winifrida Samuel Alute, na mategemeo yangu kwa baada ya kujifunza lugha ya Kireno ni kurepresent nchi yangu katika nchi ambazo nyingine zinaongea lugha hii ya Kireno, ili yani kueneza ule ushirikiano na kukuza kwenye mambo mengi, mfano hivyo hayo mambo ya uchumi, mambo mengi sana ya ndani na nje, ili kusaidiana kwenye solving problems, yani vitu mbalimbali vinapelekea hii lugha kuleta muungano mzuri. Pia unajifunza culture za Kireno. Kama leo kuna watu ambao wameperform nini Kizomba. Kizomba ni Angolan culture dance ambayo it's very great kwa kweli. Yani inakufanya you learn more kuhusiana na mambo ya Kireno, ni mkoani inatupa fursa sisi kujua vitu vingi sana out of vitu ambavyo tunajifunza sisi wa Tanzania.
Una wito gani sasa kwa Watanzania ambao bado hawajaamua kujifunza lugha hii?
Actually na wa influence sana sana, yani wajifunze hii lugha kwa sababu ni lugha ambayo watu wanaweza kuona ni complicated, lakini it's very simple, na yani ni lugha ambayo unaweza yani unaongea freely bila hata, kwa sababu yani most of the words inakuwa ni kama unaongea Kiswahili, lakini yani una pronounce Kireno.